Sawa, niko na mdogo wangu mwingine ambaye yeye pia amepitia changamoto kubwa na mpaka hapa alipofika, lakini taarifa nzuri ni kwamba yupo anasoma, yuko na afya kabisa na malengo yake anayakimbiza, anayakimbilia kuyafikia. Ujambo?
Sijambo.
Unaitwa nani?
Esther Michael. Ndiyo.
Unasoma darasa la ngapi?
Nasoma form 2.
Una miaka mingapi?
Na miaka 17.
Okay, malengo ni kuwa nani?
Malengo yangu ni kuwa daktari wa mifugo.
Veterinary, si ndio?
Ndiyo.
Kwa hiyo hapa niko na Dr. Esther Michael, daktari huyo. Sawa. Nataka nijue kwenye familia yenu umezaliwa watoto wangapi?
Kwenye familia yetu tumezaliwa watoto 10. Ndiyo.
Na Esther ni mtoto wangapi?
Esther ni mtoto, mimi ni mtoto wa 7.
Sawa, katika watoto 10 hapo wanawake wangapi na wanaume ni wangapi?
Wanawake ni 5, wanaume ni 5.
Kwa hiyo mzee amebalance.
Ndiyo.
Sawa. Kwenu ni wapi? Kijijini?
Kwetu kijiji chetu ni Rwamchanga, wilaya Serengeti, mkoa wa Mara. Ndiyo.
Rwamchanga.
Ndiyo.
Sawa, ningependa kujua hapo Rwamchanga nafasi ya mtoto wa kike kusoma ikoje? Wazazi wanasomesha watoto?
Hapana. Yaani kama 10% ndo wanaosoma, lakini asilimia kama 90 hakuna mtoto wa kike anayesoma. Watoto wa kike wanajulikana kama ni viumbe dhaifu ambao labda wenyewe wakienda shule hawana uelewa haraka, hawezi kufanya chochote. Wanachukuliwa tu kama kuwa wafanyakazi wa nyumbani, kufua, kuchunga, kufanya kila kazi. Hiyo ndo inachukuliwaga kijijini kwetu. Ndiyo.
Kwenye familia ya baba yako pale hakuna binti ambaye kapelekwa shule?
Hapana, kiukweli mi nimekuwa naona hadi dada zangu wakubwa ambao wamenitangulia, hakuna aliyeenda shule hata mmoja. Wote walikuwa baadhi ya wengine walikataa kwa sababu mamangu hashikamani na hiyo jamii kwamba kukeketa. Mamangu sio Mkurya, lakini wengine baba alifosi, wengine kufanyia tohara, wengine kwa sababu baba alikuwa akifosi, anakimbia, anaenda kwa bibi. Akifika pale baba anamwambieje, naomba huyo mtoto muoze, unitumie mali. Bibi akimkatalia baba anaenda anamuoa, anakuja anaambia watu amekeketwa, kwa hiyo anaozwa nakuta ameolewa.
Kwa hiyo sifa ya pale ni kufanyiwa tohara na kuolewa.
Ndiyo, msichana ukisha kuwa mkubwa kafanyiwa tohara, hapo unaolewa, huna lolote la kukaa nyumbani unafanya.
Kwa hiyo hapo ndo nasema umekuwa sasa, ndo heshima inakuwa ukishafanya tohara.
Ndiyo, hata kama una miaka 12, una miaka 11, lakini umefanyiwa tohara, kilichobaki ni kuolewa, hakuna kingine utakachofanya. Ndiyo.
Okay. Na hali ya kufanyiwa tohara katika huo mji wenu, kijiji, ilikuwa inafanyika sana, si ndio?
Ndiyo, ukiangalia katika familia yetu au ukoo wetu walikuwa wanafanya sana, lakini kuna baadhi sasa katika mama yeye alikataa kwamba mtoto wa kike atajichagulia, lakini baba alikuwa akifosi sana, hapendi kitu kama hicho. Lakini mama alikuwa sometime anatumia uelewa. Dada zangu ni watatu, lakini mmoja hajakeketwa. Yeye alikataa kwa maana yeye alikuwa anaishi kwa bibi. Alipotoka pale baba alimfosi aje huko, alipofika akaolewa.
Kwa hiyo jamii za watu wote pale wanaamini katika hivyo, binti lazima kwanza afanyiwe tohara alafu ndio aolewe. Masuala ya shule hakuna. Hakuna ambaye pengine labda alikuwa anapinga, kama kuna familia ambayo ilikuwa ipo kwa ajili ya kupinga, walikuwepo?
Hakuna familia iliyokuwa inapinga eti mtoto asikeketwe. Hapana, kwanza utaonekana wa ajabu, utaonekana kama huna akili, yani utaonekana tofauti kabisa. Kwa ukiangalia watoto wa kike wengi hawana uwezo wa kusema au kulalamika. Hata familia haipo inayoweza kupigania au inaweza kupinga kitu kama hicho. Watu wanachukulia kwamba ni kitu cha kawaida, yani wanachukulia ni vizuri tu. Ndiyo.
Na siku ile ambayo pengine binti amefanyiwa tohara, akiwa vile anatolewa, kuna sherehe kubwa nasikia inafanyika.
Ndiyo, kuna sherehe inafanyika. Na hiyo sherehe inasababisha mabinti wengi kuona ni jambo zuri, kwa sababu ukisha keketwa unapewa yani katika ile siku ya kutoka janda au siku ile ya sherehe, Unakuta unazawadia zawadi nyingi, kwa hiyo unaziona kwamba hizi zawadi zinaweza kunisaidia katika jambo fulani. Kwa wengi wanafanya wanakubali kukeketwa.
Sawa. Sasa mtu angependa kujua Esther, nini kilimleta katika hii nyumba ya matumaini? Hebu tupe kidogo mkasa wako wewe, ulikuwaje?
Aha. Mimi sababu ya kunileta hapa, mimi nilipelekwa shule, mimi nilibahatika kupelekwa shule na babangu mzazi. Babangu aliponipeleka shule, alikuwa ameahidi kunisomesha sana, maana nilikuwa naonekana mwenye mwanga. Kizingatia kaka yangu mkubwa amesoma. Kipindi hicho kakangu alipofika form 6 akamwambiaje baba, baba wadogo zangu nataka wasome. Babangu akakubali akanipeleka shule. Niliposoma nikafika form 2, babangu ilikuwa 2021, 2021 ndio. 2020 nilikuwa form 2. Babangu akafariki, babangu mzazi aliyenizaa. Alipofariki wakamrithisha mama kwa baba mdogo. Baba mdogo akazidi akawa anatutesa, akakataa yeye hasomeshi mtoto wa kike, kwa maana ilikuwa yani alikuwa anasema babangu ameleta tamaduni zisizosifika kijijini. Kwa baba mdogo akakataa, akanambia hutaenda shule. Basi mimi nikawa nahisi ni utani, lakini baba mdogo wangu akazidi kukaza, anasema hakuna mtu kwenda shule. Nikaongea na mama. Mama akaniambieje, sasa mimi siwezi kukusaidia mtoto wangu kwa sababu unaona baba mdogo wako alivyo ni mkali, anaweza kufanya kitu kibaya chochote. Mimi sijapenda, nilikuwa napenda usome, lakini katika haya unayofanyiwa mimi sijapenda. Lakini nashindwa, ni jinsi gani nikusaidie? Basi mimi nikawa namuomba Mungu. Lakini siku moja nakumbuka nilienda shule, babangu mdogo akanifuata, akanitandika sana kutoka shule, akanipeleka nyumbani. Nilipofika nyumbani, nikaanza kulia. Akaniambia kuanzia leo nisikuone unaenda shule. Ili kuepukana na matatizo, nikakaa tu nisiende shule. Kakangu akawa anapiga simu anasema, kwa nini mtoto umemwachisha shule? Ba mdogo wangu anamwambiaje, kama umeshindwa kusoma basi acha uje kukaa naye uje kumuoa hapa nyumbani. Basi kakangu akatulizia, mimi nikabaki tu nimekaa nyumbani. Baada ya siku kwenda, ba mdogo akaanza kufanya mipango, wachumba anakuja anataka kuniozesha, mimi nikakataa. Nikasema ba mdogo, mimi siwezi kwenda. Mchumba wa pili alipokuja akanilazimisha, akasema kwamba wa kwanza umemkataa, wa pili umemkataa na watatu. Akaniambia kuanzia leo wewe sio mtoto wangu ukikataa huyo. Na pia nakwambia hivi hauna thamani yoyote katika huu ukoo. Basi mimi nikaanza kulia. Akaondoka akaniambia nikirudi nisikukute nyumbani. Akaondoka, nikabaki nyumbani. Nilipoona mida ambayo baba mdogo wangu anakuja imefika. Sasa nikaanza kupiga mahesabu, mimi nitaenda wapi? Nikatoka nje nikaenda. Alipoingia nikatoka nikaenda nikakaa uchaka kwenye vichaka vipo pale kwetu, nikaenda nikakaepo. Ghafla giza likaingia, nikashindwa pa kuelekea. Ikabidi niingie hapo hapo misituni nilale, kesho kukakucha. Nililala bila kula, bila kunywa, bila chochote hata kuweka mdomoni mwangu. Muda ulipofika nikaondoka. Babangu nilipomwona anapandisha kwenda matembezi na mimi nikaenda nyumbani. Nilipofika mamangu aliponiona akalia sana. Akanipa chakula ambacho alikuwa amepika kimebaki, nikala, nikabaki kukaa. Nilipokaa, ulipofika muda ba mdogo akaja. Alipokuja mdogo wangu akaniambia, dada, ba mdogo amekuja, siku hiyo aliwahi kuja. Akaja akauliza, Esther hajarudi? Wakamwambia hajarudi. Nikaingia nikajificha uvunguni. Alipoenda chumbani kwake, mi nikatoka nikakimbia nikarudi tena nikaenda nikajificha pale ambapo nilijificha. Lakini tulikuwa tumepewa elimu shuleni kwamba kuna shirika linasaidia watoto wanaolazimishwa ndoa za utotoni na ukeketaji. Basi kwa kuwa mimi nilikuwa nimeshafundishwa, nikakimbia nikaanza kutembea, natembea humo porini. Sisi tunaishi karibu na hifadhi ya wanyama. Sasa nikaanza kutembea porini, nikaona nikipita njiani anaweza kunikuta. Nikaanza kutembea porini, nikatembea, nikatembea, nikatembea. Nikawa napishana na wanyama wakali kama simba. Nakumbuka niliona simba mbele yangu, ikabidi tu nisimame.
Lakini kwa bahati nzuri simba hakuniona, akapita upande mwingine na mimi nikapita upande mwingine. Alikuwa simba dume. Nikapita upande mwingine, nikakimbia humo porini nalia. Nikakimbia kweli. Nilipofika kwa mbele, angalau nikawa naona kwamba yani naona kwamba niko karibu kuvuka lile pori. Nilipovuka nikakutana na mama mmoja, nikamwelezea. Sasa hata dira nilikuwa nimeshapotea kwa sababu nilikuwa sielewi, yani ni ile tu hofu ya haraka niliyokimbia nayo. Nilikuwa sielewi hata dira ninapoenda. Huyo mama nilipokutana naye njiani, nikamwelezea, akasema kumbe yule mama niliyekuwa naelezea alikuwa volunteer. Akaniambia, aya, ngoja nitakusaidia. Akanisindikiza, akanileta mpaka kituoni. Akaja kituo cha polisi Mugumu, akaeleza pale dawati la jinsia, nikaulizwa, nikaeleza jinsi yani kilichonitokea. Wakanipokea, wakapigia shirika la Hope simu, wakanifuata, wakaja wakanipokea vizuri kwa furaha, wakanileta. Nilipofika niliambiwa umefika nyumba salama, hutateseka tena. Wakanifariji sana. Nikakutana wasichana wenzangu wakarimu, wakanikarimu, wakanipatia kila mahitaji ninayohitaji, wakanipa nguo, kila kitu ninachohitaji nikapewa. Sasa nilipopewa nikapelekwa shule. Wiki haikuisha, wakawa wamenitafutia elimu ya watu wazima, nikaenda nikajiunga. Nasoma mwaka mmoja, madarasa mawili, ambapo nasoma form 1 na form 2. Katika moko tuliofanya nilibahatika kufaulu nikapata division 2. Naona Mungu anasaidia. Naelekea kufanya NECTA ambayo nitafanya tarehe 23 mwezi huu. Na imani nitafaulu, na pia mwakani nitajiunga na kidato cha 3 na cha 4 na nitamaliza, na nina imani ndoto yangu itatimia. Ndoto yangu ni kuwa daktari wa mifugo. Pia ndoto yangu ikitimia, nitakumbuka wasichana wenzangu, nitakumbuka mashirika yanayojitolea kuhudumia watoto wa kike wanaoteseka. Maana mimi ni mmoja wa wasichana niliyoteseka. Nitasaidia sana na pia nitapaza sauti yangu ili sikike vijijini pote, kwa wasichana wote wanaoteseka wapate kupata msaada pia kutoka kwangu.
Hongera sana kwa ujasiri na kuweza kuikimbilia ndoto yako, kwa sababu nafahamu umepitia magumu kwa umri wako. Kupita katika msitu kama huo ni kujiweka katika hatari. Sasa mama anajua uko wapi?
Ndiyo, mamangu mzazi anajua nilipo, kwa sababu nilipofika huku kituoni cha polisi nilipoenda nikaripoti, walimpigia mamangu simu, wakamuuliza, naye akakubaliana. Basi mamangu akaja akaniona, akanitembelea, baadaye akarudi. Lakini akija huku anajificha, huwaga anajificha sana, kwa sababu ba mdogo akijua kwamba mamangu anajua nilipo, anaweza kumfanyia kitendo kibaya, na mama hujificha na kuja kuniona. Ndiyo.
Ndugu zako wao vipi? Wanajua uko wapi na wanakuja pengine kukutembelea?
Ndugu zangu kama ndugu zangu, anayejua ni kakangu mkubwa ambaye kidogo yeye amesoma, amehitimu chuo kikuu, kwa hiyo anasubiri kazi. Na yeye pia ni dokta, alisomea udokta lakini udaktari wa meno. Kwa anajua nilipo mimi na pia ananikazia na kusisitiza nisome, lakini wale wengine ambao hawajaelimika hawajui kama mimi nipo hapa. Na wengine labda wanafikiria nishaolewa, labda ninafanya kazi za ndani, nafanya kazi zisizo sahihi. Ndivyo wanavyofikiria, lakini anayejua ni mamangu na kakangu.
Kwa hiyo mpaka leo baba mdogo anaamini katika mawazo yake yuko sawa mpaka leo hii.
Ndiyo, ba mdogo anaamini kwamba yuko sawa, yani anaamini yeye kama yeye kwamba wazo lake ni sahihi, lakini hata hajajua kama mimi niko sawa wala siko sawa, kwa maana hajui hata nilipo. Ndiyo.
Umeniambia kwamba baada ya baba yako mzazi kufariki, baba mdogo akamrithi mama. Mama alikuwa tayari kwa hali kama hiyo au walimlazimisha kama familia?
Mamangu hakuwa tayari kwa sababu mamangu mimi alikuwa hapendi hicho kitu, ni kwa sababu ile tu ukoo, yani ni mila na taratibu za ukoo ambazo wanachukulia kwamba ni lazima mtoto yani ni lazima mwanamke mume wake akifa mdogo wake atamrithi. Kwa hiyo mama alikuwa hapendi kitu kama hicho, walimlazimisha tu, ile tu ni lazima. Kwa hiyo ukitaka unakataa, wanakutimua, wanakuondosha katika huo ukoo.
Kwa hiyo mama akakubaliana tu ili kuishi naye ili atunze watoto, maana kipindi baba anakufa watoto walikuwepo bado wadogo, wadogo zangu walikuwa wadogo sana. Kwa mama alishindwa ni jinsi gani anaweza kuondoka na kuacha watoto, kabidi akubali ili akuze familia.
Sawa. Ukifanikiwa kumaliza masomo yako ukawa na kazi yako, utawezaje pengine kwenda kuiondoa hiyo hali pengine ya kwenye familia yenu kwamba ikitokea baba amefariki basi mdogo wake anarithi? Umejipanga pengine kuenda kuwaelimisha katika hilo na kuwaondoa hayo mawazo yao?
Ndiyo, kwanza nikishapata ajira yangu, kazi yangu, kitu cha kwanza nitauliza kama baba mdogo yuko tayari kunipokea, na kama yuko tayari basi mimi nitaenda nitaomba msamaha kwa sababu nilitoroka, nitamwomba msamaha kama mzazi, na akinikubalia basi mimi nitamfundisha, nitamwelimisha juu ya yale madhara, nitamwelimisha kwa kila jambo, na pia nitamtunza kama mzazi wangu, kama mzazi wangu wa kambo nitamtunza pia, nitatunza mamangu, sitakuwa na kinyongo tena na babangu mdogo, na hata sasa sina kinyongo naye.
Sawa. Una lipi la kuwaambia wale ambao bado wanaamini katika tohara kwa watoto wa kike, lakini pia wale ambao wanaamini kwamba binti ana haki ya kusoma, yeye inabidi aolewe tu?
Aha, mi nawaambia kwamba msichana haki yake ni kusoma, na pia msichana haki yake ndiyo kuolewa ni haki yake, lakini pia wanaangalia na wakati ambao anaolewa. Sio kwamba kila wakati eti umri hata una miaka 11 unaambiwa uolewe, huwezi. Mimi nawaambia kwamba wapeleke watoto mashuleni wasome. Tukishasoma tukimaliza tunaridhia wenyewe, tunaolewa, tunawapatia mali wanazohitaji. Lakini sio kulazimisha mtoto wa kike. Mtoto wa kike apewe haki yake ya kusoma, haki ya msingi, aendelee kusoma ili angalau akisoma ataongeza maarifa katika hiyo familia, na ataongeza kama ni mali basi atakuwa amepata pesa zake, na ataikumbuka familia yake, atafanya ujenzi, atawajengea. Kwa sababu ukiangalia mzazi anaozesha mtoto, huyo mtoto akienda, wale ng'ombe walioozesha wanauza, huyo mzazi anauza, anakula, hana wazo la kujenga. Unakuta mzazi ameozesha watoto wa kike hata 10, ana ng'ombe 100. Hao ng'ombe wanabaki tu kukaa hapo hapo, mzazi ananyeshewa kanyumba kanyasi, hana mwelekeo. Kwa mtoto ukisoma unajitambua, unaona kwamba nyumbani kuna uhaba wa nyumba, mimi nitaenda nitajenga, mimi nitawasaidia hiki na hiki, nitawafanyia hivi. Kwa hiyo unakuta hapo umeinua uchumi au umeinua familia kutoka sehemu moja kwenda nyingine, ambapo ungeolewa wazazi wako wangefia bado kwenye ako kanyumba, hata wananyeshewa, mwisho wake kanaangukia, wanafariki. Ndio.
Sawa, nilikuwa na Dr. Esther. Mimi nikutakie mafanikio katika safari yako ya masomo na uyafikie malengo yako, sawa?
Asante sana.